Habari.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na mkazi mmoja wa kitongoji cha Mpanda Hotel, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Willy Mwakapimba amekutwa amejinyonga mwenyewe kwenye chumba cha mpenzi wake. Polisi mkoani Rukwa inamshikilia mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Kanyala Kata wilayani Kalambo kwa tuhuma za kumuua mkewe baada ya kumpiga kwa fimbo. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeridhia azimio la kurefusha muda wa jopo la wataalam wanaotoa usaidizi wa kamati ya vikwazo vya Darfur. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepokea ndege ya kwanza itakayotua na skana za EDE zenye uwezo wa kutambua uwezekano wa maambukizi ya Uviko 19 kupitia skamu ya umeme kwa kutumia simu ya mkononi. Mapokezi ya skana hizo za kipekee barani Afrika yanaiweka Tanzania kama nchi ya kwanza kihistoria kutumia teknolojia hii katika mapambano dhidi ya janga la COVID-19 na kuimarisha kujitolea kwa ofisi ya Rais na Wizara ya Afya katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wanapata teknolojia bora. Akizungumza kwenye hafla fupi ya mapokezi ya skana hizo zinazoingizwa nchini kwa kupitia shirika la Sanimed International kwa kushirikiana na Alpha Care, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Nasoro Ahmed Mazrui amesema teknolojia hiyo itawapa afueni maelfu ya watalii ambapo watapata urahisi kuendelea kuingia visiwani humo kwa njia iliyo salama. Morogoro. Mtoto mwenye umri wa miaka 13 anayejulikana kwa jina la Faidhat Ibrahim ameuawa na kaka yake kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo shingoni na kichwani. Tukio hilo limetokea Februari 15 mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika mtaa wa Tambuka Reli, kata ya Kingolwilwa, manispaa ya Morogoro, ambapo mtuhumiwa alifika katika nyumba ya familia hiyo na baada ya kumkuta mtoto huyo akiwa peke yake na kutekeleza unyama huo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Juma Muitano amekiri kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa Faidhat Ibrahim alikuwa mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mwenge iliyopo kata ya Kingolwila, manispaa ya Morogoro. Katavi. Mkazi wa kitongoji cha Mpanda Hotel, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Willy Mwakapimba amekutwa amejinyonga kwenye chumba cha mpenzi wake Hawa Ayubu na kuacha ujumbe wa maandishi kuwa alisikia sauti ya marehemu mama yake ikimtaka aende afukue kaburi ili atoe vitu vya kishirikina. Mwenyekiti wa mtaa wa Kivukoni kata ya Shanwe, Michael Sikenyezi, amesema tukio hilo lilitokea Februari 14 majira ya asubuhi, muda mfupi baada ya Mwakapimba kutoka kituo cha polisi cha wilaya alikokuwa amekwenda kuripoti baada ya kushikiliwa kwa tuhuma za kufukua kaburi. Sikenyezi amesema kuwa kwenye chumba hicho wamekuta ujumbe wa maandishi aliokuwa ameandika marehemu ukieleza kuwa alisikia sauti ya marehemu mama yake ikimtaka aende kwenye kaburi lake akafukue, kwamba kuna vitu ambavyo vimefukiwa na ndugu yake ambaye amekuwa akiwafanyia vitendo vya kishirikina. Rukwa. Jeshi la polisi mkoani Rukwa linamshikilia mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Kanyalakata wilayani Kalambo kwa tuhuma za kumuua mkewe baada ya kumpiga kwa fimbo maeneo mbalimbali ya mwili hadi kumsababishia kifo. Kamanda wa polisi mkoani humo William Mwampagale amesema tukio hilo limetokea Februari 14 mwaka huu baada ya kutokea ugomvi wa wanandoa hao na mwanaume kumshambulia mkewe Albertina Mazwile aliyetokwa na damu nyingi. Aidha, kamanda amesema taratibu mbalimbali zinaendelea na utakapokamilika uchunguzi, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria.
Mwanaume huyo alianza kumshambulia mkewe kwa fimbo katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kusababisha kuvuja damu nyingi kwa ndani, hatimaye kusababisha mauti ya huyo mkewe. Tunamshikilia, tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi naye tutamfikisha mahakamani. Labda nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa. Moja ni kwamba waishi kwa amani, waache vitendo vya chuki kama hili ambalo tunaliongelea la mwanaume kumshambulia mkewe, jambo ambalo wangeweza kufikisha kwa wazee wakapatana wakamaliza.
Mbeya.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Tembela ili kutatua changamoto ya miundombinu ya barabara na madaraja katika eneo hilo. Akikagua miundombinu ya barabara katika kata ya Tembela, halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, amesema ujenzi wa daraja la Tembela litasaidia kuunganisha wananchi wa kata ya Mwasanga, Mwakibete, Tembela na Mbeya vijijini ambao walikuwa wakipata adha ya mawasiliano ya barabara tangu daraja hilo lilipobomoka mwaka 2019 na kusababisha vifo vya watu watano katika eneo hilo. Aidha, Bashungwa amemwagiza meneja wa TARURA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Charles Mwita, kuhakikisha mkandarasi anaanza ujenzi wa daraja hilo ifikapo Machi mosi 2022 na kuhakikisha anatuma picha mnato na video zinazoonesha ujenzi huo umeanza kufanyika. Dar es Salaam. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imesema itaendelea kushirikiana na taasisi za kifedha nchini zinazotoa mikopo kwa makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo watumishi wa umma ili ziendelee kufanya kazi kwenye mazingira ya kibiashara na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa udhibiti na TEHAMA wa Wizara ya Fedha John Saus akimwakilisha Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba kwenye uzinduzi wa mfumo wa kisasa wa Let's Go Digital Mall kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha nchini. Saus amesema serikali kupitia Wizara ya Fedha ipo kwenye hatua ya usimikaji mfumo ambao utasaidia kuziweka pamoja huduma za kifedha ili kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Francis Michael ameitaka Makumbusho ya Taifa kutumia fedha za miradi inayofadhiliwa na Mpango wa Maendeleo kwa Ustawi wa Taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 kama zilivyokusudiwa kwa maendeleo endelevu. Dr. Francis Michael ametoa wito huo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizindua mradi wa uboreshaji wa kijiji cha Makumbusho kwa kukuza utalii wa kiutamaduni kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa jamii wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Pamoja na kuipongeza Makumbusho ya Taifa kwa kazi nzuri inazozifanya katika uhifadhi na urithi wa mali asili na utamaduni, amesisitiza fedha za miradi hiyo zitumike kama zilivyopangwa ili kuleta matokeo chanya ya malengo ya fedha hizo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Darfur. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeridhia azimio la kurefusha muda wa jopo la wataalam wanaotoa usaidizi wa kamati ya vikwazo ya Darfur hadi kufikia Machi 12, 2023. Azimio lenye namba 2620 lililochapishwa kwa kauli moja kwenye baraza hilo lenye wanachama 15 linataka jopo hilo kuwasilisha ripoti ya kazi zake kwenye kamati ya vikwazo kabla ya Agasti 12 mwaka huu. Azimio hilo pia limelitaka jopo hilo kutoa taarifa kila baada ya miezi mitatu kwenye kamati ya vikwazo kuhusu shughuli zake na kueleza nia ya baraza hilo ya kuchukua hatua zinazofaa kuhusu kurefusha tena muda wa jopo hilo hadi Februari 12 mwaka 2023. Nairobi. Wizara ya Afya ya Kenya imezindua vifaa vya upimaji wa haraka wa malaria na COVID-19 ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha utambuaji wa haraka na matibabu ya wagonjwa hao. Katibu Mkuu Tawala wa Wizara ya Kilimo ya Kenya Bwana Rashid Aman amesema vifaa hivyo vimetengenezwa na watafiti wenyeji na vitasaidia Kenya kutoagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa. Amesema tayari vifaa hivyo vimetengenezwa na taasisi ya utafiti wa kimatibabu ya Kenya KEMRI na vimeanza kuuzwa kwenye maduka ya dawa ya Kenya. Kiev. Kutokana na dunia kufuatilia hali ya Ukraine, Umoja wa Mataifa na wenzake wanatafuta dola milioni 190 za Kimarekani kusaidia watu wenye hali duni zaidi mashariki mwa nchi hiyo.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia utaratibu wa mambo ya kibinadamu OCHA imesema inafuatilia mahitaji na ulinzi wa watu milioni 2.9 walioko katika mstari wa mawasiliano kati ya Donetsk na Luhansk, wakati jumuiya ya kimataifa ikifuatilia hali ya wasiwasi katika mpaka kati ya Ukraine na Urusi. Ofisi hiyo imesema inalenga kupunguza machungu ya watu milioni 1.5 wenye hali duni zaidi katika pande zote mbili za mstari wa mawasiliano kwa kutoa dola milioni 190 za Kimarekani zinazotafutwa na ofisi hiyo katika mpango wa kibinadamu kwa mwaka 2022. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari, tafadhali ungana nasi itakapofika saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Dakota na nikutakie mchana mwema.